EIC Online TV.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Askofu Genoveva, nimeokoka na mpenda Yesu. Ninapatikana katika kanisa la Ebenezer International linalopatikana mkoa wa Kigoma katika wilaya ya Kasulu hapa hapa mjini. Nimekuja mbele zenu wa Tanzania mnaonisikiliza saa hii, mlioko Tanzania na nje ya Tanzania. Nimekuja nikiwa na ujumbe ambao Bwana ameniagiza ni useme. Hapo nyuma niliwahi kuleta ujumbe kuhusu taifa la Tanzania. Kasema kwa habari ya taifa, mtu mmoja aliyekuwa anaitwa Taifa alikuwa amekabwa kwenye koo na mzungu. Taifa yule alionekana amedhoofika sana, na hakuna alichokuwa anaweza kukifanya Taifa nje ya yule aliyekuwa amemshika alivyokuwa anataka. Kwa Taifa alifanya vile ambavyo yule alikuwa amemkaba kwenye koo alivyotaka, ndivyo Taifa alivyofanya. Kwa Taifa yule alionekana amedhoofika sana. Ujumbe huo upo mtandaoni, lakini baada ya hapo zipo jumbe nyingi pia ambazo nimeziweka mtandaoni. Bwana amekuwa akinisemesha sana sana kwa habari ya taifa, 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 lakini pia uchumi, uchumi, uchumi. Na sasa nimekuja tena nikiwa na ujumbe kutoka kwenye kiti cha enzi. Mungu ameniambia, alinionyesha mataifa, watu wa mataifa, mataifa ya jirani, hususan wazungu. Niliona ni wazungu ambao walikuwa wanatukejeli sana wa Afrika, hususan ni wa Tanzania, kwamba uchumi wetu ni zero, uchumi wetu ni zero. Na baada ya hilo tukio lilipopita, nikawa nimeletewa picha nyingine ya mtu ambaye, yani ufalme ambao ulikuwa unaidhihaki sana nchi yetu ya Tanzania. Walikuwa wanatucheka sana, na baada ya hapo ule ufalme uliamua kuagiza kiumbe kimoja kikaingia ndani ya nchi ya Tanzania. Kilikuwa kinatembea katika mitaa ya Dar es Salaam huku kinatudhihaki na kutucheka sana. Baada ya siku mbili likatokea janga la maporomoko ya gorofa la Kariakoo ambalo lilipelekea vifo vya watu wengi. Nikasema moyoni ya kwamba yamkini nilifanya uzembe, sikuomba. Lakini baada ya hapo Mungu amenipa ujumbe mwingine tena amenisisitiza kwamba nizungumze, niseme kwamba baada ya janga lililotokea la maporomoko ya gorofa la Kariakoo, basi kuna janga lingine ambalo linakuja ambalo litakuwa ni la mafuriko ya maji. Kwa hiyo Mungu ameniambia niwaambie Watanzania tuombe. Mungu wetu ni Mungu wa rehema, Mungu wetu ni Mungu wa msamaha. Tukiomba anaweza kuondoa ukali na ghadhabu ya hiyo dhoruba ama hilo janga ambalo linakuja mbele la mafuriko ya maji. Anaweza akasaidia na yakaondoka ama yasitokee kabisa. Lakini pia Watanzania wote kwa dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali, kila mmoja kwa imani yake, Mungu ameagiza tuombe ili kuepusha ama kubatilisha hilo jambo ambalo limekusudiwa kutokea la janga la mafuriko kwa njia ya maji. Lakini pia kila mmoja mmoja amesisitizwa kuomba kwa imani yake. Ila pia ameniambia niwaambie watu wachukue tahadhari, hasa wanaokaa kwenye maeneo ya mikondo ya maji, wachukue tahadhari, kama wataweza kutoka watoke. Lakini pia wale ambao wamekaa sehemu zote ambazo ni za mabonde wanaweza kutoka. Lakini pia tukiungana tukaomba tunaweza kubatilisha na kunusuru watu tukawa salama wote kwa msaada wa Mungu, maana Mungu wetu ni Mungu wa huruma, Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Na ndiyo maana alisema hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii walioko duniani. Sasa Bwana amefunua hili, amesema tuombe, lakini pia tuchukue tahadhari ili watu waweze kunusurika na kuwa salama. Mungu awabariki sana na watakia kila laheri katika utekelezaji, na zaidi ya yote Mungu atusaidie tuendelee kuliombea taifa letu la Tanzania kwenye eneo la uchumi, lakini pia kwenye eneo la uchaguzi ambao tunaelekea huko mbele mwaka 2025.
Lakini pia tuendelee kuombea viongozi wetu wa serikali, Mungu aendelee kuwapa hekima na maarifa katika kutuongoza, lakini zaidi ya yote katika kumtanguliza Mungu kwenye kila jambo, ili Mungu wetu awe kiongozi wa taifa letu la Tanzania, na akituongoza Mungu, nchi yetu itakuwa na amani na furaha na uchumi wetu utaenda vizuri. Mungu awabariki sana. Amen.